Bwana Yesu asifiwe. Leo usiku nimeota vitu vingi, vingine sivikumbuki. Kila kitu ninachokikumbuka nilikuwa namwambia Mungu, naomba unisaidie, kanisa nalo sali wanakemea dhambi kila siku, nisaidie niweze kuishinda dhambi. Nikaota.
Yaani kanisa hili kiboko, umesikia? Nalo sasa wanakemea dhambi. Hiyo ndio sifa ya POG. Umeona? Ni sifa mbaya si eti? POG patamla. Sio sifa mbaya.
Nzuri sana, nzuri sana.
Eh? Okay.
Sasa ukatupa mtihani wa kushinda dhambi. Tangu huyu hapa. Sasa tukakuletea matokeo. Yeye nikamwona ana furaha, sijui alipata ngapi.
Umelisikia? Yaani listen to me. This is very spiritual dream. Kuishinda dhambi ni mtihani mkubwa sana kuliko mitihani uliyokuwa nayo. Nakwambia kuishinda dhambi na Mungu kufanya kuwa mwalimu wa kuwapa watu mitihani ya kuishinda dhambi sio kitu kidogo. Yaani Yesu mzima anakaa ndani yako.
Nilipoangalia mimi karatasi yangu nimepata 68.
Eh?
Nikalia kwa uchungu. Nilidhani nitapata 100.
Eh? Voice.
Sasa nikakuletea matokeo.
Eh.
Ukaniambia usijali. Nikashtuka, nimelazwa kwenye kitanda kama theater. Joshua ameshika vitambaa vile vya kijani wanavyofunikia watu wanaofanyiwa operation. Ukaja kama unanifanyia operation. Baada ya kunifanyia operation nikashtuka tena na wimba wimbo wa Kiingereza na uimbaga Joshua. Sasa nilivyoshtuka mume wangu ananiamsha, leo nitakiwa niwe kazini. Lakini jana siku nzima na juzi nilimwambia mama nitafanya juu chini, Jumapili niende kanisani.
Mpigie makofi.
Na leo nimeamka mume wangu ananiamsha twende kazini. Nikamwambia yani leo naenda kazini lakini nitafanya juu chini, nikifika kule niombe ruhusa ili niende kanisani. Maana tunatoka saa 12 jioni. Basi nikamwambia lakini mimi nimeimba sana wimbo usiku. Akaniambia wimbo, huo wimbo saizi siukumbuki, ila nilipoamka tu niliuimba ule wimbo wote kwa Kiingereza. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia huo wimbo, yani ninachokumbuka ni kwamba Mungu amenitoa ile sehemu niliyokuwepo, amenifanya mtu mkubwa.
Clap your hand to Jesus. Ipo nguvu na nguvu ambayo inakufanya ufanye dhambi, lakini Mungu anatumia sana kufanya operation kuiondoa ile nguvu kutoka mle ndani. Maana alisema Bwana, nitawezaje mimi? Nitawezaje kuishinda dhambi? Pray, huh?
Nikamwambia mume wangu, leo nina usingizi mbona sana, naomba nilale kidogo. Nikalala. Ule wimbo sasa ndio tunaimba, tuko watatu. Tuko mimi, wewe na Joshua. Yaani tunaimba, tunacheza kama hivyo unavyochezaga, unafanya hivi. Tunaimba. Namwambia mume wangu, yani usiku mzima na uimba huu wimbo. Mi Mungu Bwana amenitoa sehemu kanipeleka sehemu.
Clap your hand to Jesus. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kuishinda dhambi sio kazi rahisi. Kuwa mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga ni mtihani, my dear. Waliokuwepo hapa ni kaa la moto, wewe waulize tu, watakwambia. Praise God, hallelujah. Yaani sina excuse kwenye dhambi. Maombi yake mazuri. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Maombi mazuri sana. Lakini wengine mnaomba kufanikiwa tu, my dear. Omba neema kuishinda dhambi. Tena wakati mwingine inatakiwa kuwa makini sana. Mimi nilisema hivi, urafiki na dhambi sina, hadi dhambi najua naichukia. Mwelewe?
Yaani mpaka watoto wangu wanajua kabisa. Yaani mimi haijalishi unaimba kiasi gani, una sauti nzuri kiasi gani, niko tayari niweke pale CD pa hapo pia weka mitambo hiyo inaimba huko. Praise God, hallelujah. Kuliko kumruhusu mtu ambaye anaifurahia dhambi kwenye madhabahu. Mimi CD nichukue niweke pale pap au flash ipige muziki kwa mama praise, kuliko kukaa mtu mbele ambaye anafanya dhambi au ana mazoea na madhabahu ya Mungu. Very different. I will give you distance. Nitakupa distance. Kama tufahamiani, kama tulikuwa tuko wote, hata kama ni mpasta hapa, kama ni mwimbaji, kama ni pastor hapa, kama Apostle Paul, akiingia tu kwenye dhambi, yani kila rangi ataisoma. Praise God, hallelujah. Kila nini? Kila rangi lazima uione. Sasa mimi nimefanya hivi, mimi sipendezwi na mtu ambaye anafanya dhambi kuitegemea toba. Namchukia sana mwenyewe. Kwa kuwa Mungu alisema prayer mountain, akasema nachukizwa na mtu ambaye anaizoelea toba, anafanya dhambi kwa sababu ya toba ipo. Akasema nachukizwa. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye anatamia dhambi, sawa, labda wewe muumini yuko naomba unajitahidi kukaa vizuri, ndio maana wengi POG inakuwa ni ya moto. Ya nini? Lakini for your future my dear, for your relation between you and Christ Jesus my dear. Praise God. It's not for my future. Kwa sasa ujue future ya watu isikuwa nzuri, ni lazima mmoja asome vizuri awavute wengine. Praise God, hallelujah. Afanye nini? Awavute wengine. Wote kwa kila mmoja kutoka kwenye sehemu tofauti tofauti, wote hao kila mmoja. Lakini kwa POG akaona hii sio kazi rahisi. Ni kazi nzito. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Lazima tujue kama wewe umeokoka. Shida ambayo tunapata challenge ni kwa sababu unamwombea mtu leo, kisha anapata tena challenge. Why? Anafungua nini? Milango. Praise God. Anafungua nini? Milango. Ndio maana tunahitaji sana kuishinda nini? Dhambi. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo pale kwamba kuna nguvu inakuwa iko ndani, ile genuine ya ulisi. Ya nini? Inakuwa iko ndani ndio inakusukuma. Utaji dhambi unakuta pia. Pia. Dada ukiona kapita hapo leo umeona sio ndugu yako mfahamu. Unaenda huko anapita unamsindikiza hivi. Thank you Jesus. No. Kuishinda dhambi ni kufocus na kazi ambayo Mungu amekupa. Kama unafanya biashara, fanya biashara. Acha vitu vingine. Kama ni mwimbaji, imba. Kama ni pastor, fanya kazi ya Mungu. Soma neno. Praise God, hallelujah. Mwana alisema hivi, hata wakiwepo watu watano kanisani, nitawahubiria na kuwafundisha kuliko maelfu ya watu ambao wanaiatamia nini? Dhambi. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. Unajua nini? You people, you know sometimes you can see Prophet Sanga. Waweza akasema kwamba labda Sanga mbona hafanyi miujiza, hafanyi miracle, sio nini. Listen. Wewe njoo. Wewe soma hapo. Sawa pale pale. Uenda kamweke mikono vizuri. Umweke mikono vizuri. Mweke vizuri mikono. Umweke vizuri mikono. Eh? Eh? Haya. Sogea mbele. Mwangalie. Angalia mikono yake. Soma mikono yake. Mikono haiwezi kuinuliwa bila wewe mwenyewe mhusika kuinua. So right now in the name of Jesus, Naiamuru mikono, sikia sauti ya Mungu, inuka juu now. Inuka. Stop. Alipokuwa ameona gharika, nini? Gharika. Mvua ikinyesha, alilala kwenye mtumbwi. Alipolala manake lile tukio Bwana aliruhusu ili wajue kwamba yuko mwenye mamlaka ndani yao. Mvua baada ya kunyesha, kuna wakati mngeweza kama amekaa na mtu na usielewe kama humu ndani ya mtu Mungu anaishi. Kwa hiyo wao walikaa na Yesu hawakujua mamlaka aliyokuwa nayo. Ndio maana Mungu aliruhusu gharika na mawimbi. Wao wakafanya kila njia wakashindwa. Bwana akainuka, akanyosha mkono, akayaamuru mawimbi yatulie, akafanya akatulia. Ndipo akatambua hakika tulikaa naye ndani mwenye mamlaka. Mbona ulikuwa unainua mikono hapa? Ulikuwa nini?
Nilikuwa nailazimisha ibane hivi. Yenyewe inanizidi nguvu inapanda hivi.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So I can speak anything in your life and it's going to happen. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. Wamekuacha umeenda, lakini una kazi ya kutunza neema ya Mungu iliyokuwa juu yako. Una kazi ya kumaintain neema ya Mungu ilikuwa wapi? Iliyokuwa juu yako. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. Clap our hand to Jesus.